Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na baadhi ya watu wakihudhuria kwenye sehemu ambayo kuna mtu yuko katika sakaratul maut. Basi watu kama wale walikuwa wakimuhimiza mtu kama yule, ikiwa ana mali basi mali kama yale atoe wasia, yatolewe mali kama yale fi sabilillah, na wakisahau ya kwamba yule bwana ambaye yuko juu ya kitanda ana watoto, ana familia ambayo yatarajia familia kama ile kumrithi mali kama yale baada ya kufa kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalikemea jambo kama hili, na huku akiteremsha aya akisema, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na waogope wale watu ambao lau watawaacha watoto wao katika dunia hii na wao wakaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawaacha watoto wao hali ya kuwa ni wadogo, hali ya kuwa ni wanyonge. Falyattaqullaha, basi na wamuogope Mwenyezi Mungu watu kama hao. Waliyaqulu qawlan sadida, na wakati wao wakiwa mbele ya mtu ambaye akata roho, basi na wazungumze maneno ya sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye pia akaja akalikemea jambo kama hili. Saad bin Abi Waqas asema alikuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuniangalia katika mwaka wa Hijjatul Wadaa, wakati nilipokuwa katika ugonjwa ambao niliuhofia ugonjwa kama ule, namna ulivyonishambulia, namna ulivyonithakilisha, nikaona ndio ugonjwa wangu wa mwisho, ndio naondoka katika dunia hii. Saad bin Abi Waqas asema nikamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno haya: ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kama unavyoniona hali yangu imedhofika sana, na mimi nina mali mengi na hakuna mwenye kunirithi mimi ila ni msichana mmoja peke yake. Waonaje mali kama haya nisiyagawe mafungu matatu, fungu moja nikamwachia mwanangu, mafungu mawili nikayatoa sadaka? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, usifanye hivyo. Saad bin Abi Waqas akamwambia, je, nusu ya mali yangu niagawe mapande mawili, pande moja nimpe mtoto wangu, nimwachie mtoto wangu anirithi, na pande moja nilitoe fi sabilillah. Waonaje nisifanye hivyo ya Rasulullah? Mtume akamwambia usifanye hivyo. Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu akamwambia, basi waonaje niagawe mali yangu mapande matatu, thuluthi tatu, thuluthi moja ndio niitoe sadaka, lakini thuluthi mbili ndio nimwachie mtoto wangu au binti yangu. Waonaje nisifanye hivyo? Mtume akamwambia, wathuluthu kathirun au kabir. Akamwambia sawa, thuluthi mbili mwachie mtoto wako, hii thuluthi moja ndio itoe sadaka, lakini hiyo thuluthi moja kuitoa sadaka, kutompa mtoto wako, hiyo thuluthi moja pia ni nyingi au ni kubwa. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno haya ambayo ni muhimu sana: innaka, hakika yako wewe, antadhara warathataka, kuwaacha warithi wako, aghniyaa, ni matajiri, khairun, ni bora, min antadharahum, kuliko kuwaacha wao, alatan, Wana njaa, ni mafukara, wanawaomba watu, yatakafafuna nnas, wakawa wanazunguka katika mabarabara wakiwaomba watu. La kusikitisha na la kushangaza ni kuwa leo ni watoto wengi wa mayatima ambao wanageuka wanazunguka katika mabarabara wakiomba. Na la kuumiza zaidi ni pale unapoona watoto wa marehemu. Marehemu aliondoka hali ya kuwa ana mali mengi, ana majumba, ana maplot, ana viwanja, ana pesa nyingi, lakini baada ya kuondoka yeye, watoto wake wakawa wanateseka katika ardhi hii. Watoto wake wakawa hawapati masomo ya kisawasawa, watoto wake wakawa hawavai nguo za kisawasawa, watoto wake wakawa hawapati chakula cha kisawasawa, watoto wake wakawa wateseka. Kisa na maana ni baba amefariki, kisa na maana ni baba ameenda yeye na mali yake. Na ya lait lau kama angeliondoka yeye baba akayachukua na yale mali akaenda nayo, lakini la, mali kama yale yakachukuliwa na watu wengine. Baba akaenda akhira, mali yakachukuliwa na watu wengine. Ammo, nikisema ammo inaeleweka ya kwa maammo au maami ndio sana wanaofanya kazi kama hii ya kuwadhulumu watoto wa mayatima. Ammo mara nyingi wao maami ndio wanaozuia mali ya marehemu, yakawa mali kama yale hayafai kurithiwa. Kisa na maana nini? Ni kwa mimi ndio ammo wenu, na mimi ndio nilikuwa nikimshughulikia mzee, na mimi ndio nilikuwa nikienda mbio na ndugu yangu ambao ni marehemu. Twasema ya kwamba ammo, ni kweli wewe ndio ndugu yake marehemu, na wewe ndio ulikuwa na kite na ndugu yako au na marehemu, ndio ulikuwa ukienda mbio. Lakini elewa ya kwamba kile ambacho kiliachwa na marehemu si chako, ni cha warithi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiye tayari ashapanga mafungu katika Qur'ani. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba mali kama hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashayagawa kwenye Qur'ani, na mmoja katika yule ambaye afa apate mali kama hayo, ambaye afa apewe kipawa mbele ni mtoto, imma awe ni wa kike, imma awe ni wa kiume. Watoto wa marehemu waje mali kama haya uyaziwe wewe, watoto wawe wanadhalilika, mke wa marehemu au wake wa marehemu wawe wanadhalilika, pengine mama na baba bado wako hai wawe wanadhalilika, pesa uwe umeiziwia wewe, kisa na maana kwa wewe ni ndugu yake marehemu. Kwa nini usimpe fungu lake mke wa marehemu, mambo yake yakaisha? Kwa nini watoto usiwape mafungu yao, mambo yakaisha? Ikiwa baba na mama wako, kwa nini wasipewe mafungu yao? Ndugu yangu Muislamu, wewe unayenitazama, wabila khasi wewe ambaye umeziwia mali ya marehemu ukahutaki kuyatoa ili yagawanywe kama vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elewa ya kwamba kila ukitia shilingi moja ndani ya tumbo lako ni sawa na kuingiza moto ndani ya tumbo lako. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Mwenyezi Mungu asema, hakika wale ambao wanaokula mali ya mayatima kwa njia ya dhulma, innama ya'kuluna fi butunihim nara, hakika wao wanakula moto katika matumbo yao. Wasayaslauna sa'ira, na siku ya Kiyama si tu wanakula moto, siku ya Kiyama wataingizwa katika moto wa sa'ir. Wama adraka ma sa'ir, unaojua moto wa sa'ir?
La tubqi wala tadhar, haubakishi kitu. Ni moto mkali sana, unayayusha kila kitu, si ngozi, si damu, si mifupa, si chuma, si mawe, unachoma na kuyayusha kila kitu. Moto huu ataingizwa yule mtu ambaye yeye atakuwa ni mwenye kula mali ya mayatima. Mamangu, wewe ambaye ni mke wa marehemu, uka umeziwia mali hutaki arithiwe.